Haleluya wapendwa wa Mungu, leo nimekujia tena kwa title hii ambayo leo nimewajia kwa title nyingine ambayo ina mafunzo mazuri kabisa. Nimeletea application ambayo ni nzuri kabisa, yani itawafaa sana kwa wale ambao wana shuta za nyimbo za shuta za video, wanataka kutoa video zao shuta nini. Hii itawafaa sana kwa sababu ni application ambayo na mimi nimeijaribu. Kuna hapo mwanzoni kuna video ambayo nitaionyesha ambayo nimesha irekodi kupitia hii application. Yaani ina rekodi wimbo, ina rekodi video pamoja na background ya wimbo. Kwa hiyo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukienda kuiplay kule ina video itacheza na wimbo utaimba, lakini video haitaonekana ni kama mtu anaigiza, inaonekana ni kama ni wa kwake kabisa huo wimbo. Hiyo ngoja niwaoneshe application yenyewe. Naonesha application yenyewe. Application yenyewe ni hii hapa. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Hii hapa, hii. Kwenye simu yangu inaonekana kama hivi. Hivi, hivi, hii hapa. Hii. Nahisi umesoma kabisa na jina lake. Umeweza kujua kwamba ni application gani. Kwa huku inaonekana hivi. Kwa hapa ngoja nitoe maelekezo tena. Hapa inaonekana hivi. Hii. Nahisi umesoma kabisa jina lake kabisa inaitwaje. Kwa hiyo unaweza kuipata kwenye Play Store kule, kwenye Android, kwenye simu yako touch, unaweza kwenda kwenye Play Store kule ukaisearch, ukaandika hivyo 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 ilivyoweza kuandikwa hapo, ukaweza ukisha install itakuja hapa mbele ya skrini. Ikishakuja mbele ya skrini utaweza kuifungua. Namna inavyofunguka unaweza kuifungua hivi. Unaweza kuifungua hivi. Unaweza kuifungua hivi. Unaweza kuifungua hivi. Hivi ndio unavyoweza kuifungua. Na ufunguaji wake inaonekana inafunguka hivi. Ufunguaji wake inaonekana inafunguka hivi. Yaani ukishaifungua inaonekana inafunguka hivi. Sasa tunataka twende tukachukue wimbo wetu, labda tuchukue wimbo wetu. Wimbo wetu tunataka tuweke tuweze unajua kwa kuchukulia wimbo ni hapa. Ni hapa kwenye kaalama haka. Kaliko kama rekodi, kama alama ya unavyotaka kurekodi, kurekodi audio haka. Haka kisha bonyeza hapa, angalia mimi ninavyoweza kubonyeza. Angalia mimi ninavyoweza kubonyeza. Kwanza unaona nimebonyeza imenipelekea niende nikachague nyimbo ni ipi. Na kama ni hii hapa nitaichagua ni hii hapa. Kishaichagua hivi itaniletea hivi. Kishachagua hivi itaniletea skip au okay. Nitabonyeza okay, nitabonyeza skip. Skip hapa. Kishabonyeza hivi wimbo wangu ni huu hapa chini, huu. Huu hapa chini umeandikwa tenzi namba 117, lakini tufani ijapolia. Lakini ukija kuangalia hapa kuna ulembo mwingi tu ambao unaweza kuweka. Hizi na zote hizi ni ulembo, unaweza kukiliki hapa ili kwamba video yako unavyoweza kuirekodi hiyo inaonekana na muonekano upi. Kuna hii, kuna hii. Lakini mimi huwa napenda sana kuitumia hii hapa hii kwa sababu hii naona ni nzuri kabisa ambayo ni uhalisia wake. Kwa hiyo ni hivyo kwamba ukishakiliki hivi unakuja kukiliki kwenye alama nyekundu hapa hapa. Ukishakiliki unakuja kwa kwenye alama nyekundu. Na hizo unaona kitufe changu ambavyo kinafanya. Utaweza kukiliki kwenye alama nyekundu hapa, hapo ndo utakapoanza kushoot video yako. Lakini hii inaweza kugeuza mbele na nyuma kwamba video yako hiyo inaonekana mbele na nyuma. Yaani unaweza kuigeuza kwamba unataka kushutia kwa mbele, unataka kushutia unataka kushutia kwa mbele, unataka kushutia kwa nyuma, vyovyote vile. Ni hivyo vyovyote vile inaonekana hivyo. Sasa hapa nimeshamaliza maelezo yangu, naishi nitoke tu kwa video yako. Ukishaishoot utakuja kuiona hapa kwenye kitufe hapa. Hii hapa ndio itakuja kukaa video yako ambayo umeweza kuishoot, kuiimba. Lakini pia hata kwenye play, kwenye list, kwenye memory yako kule, kwenye memory yako ya kwenye simu unaweza kuikuta, unaweza ukaikopi, unavyoweza kuiedit, unaweza kuiedit background yako ikawa vizuri kabisa. Nitaweka mfano mwishoni hapo namna video yangu ambavyo nimeweza kuiedit kwa kupitia nimeweza kuiimba kwa kupitia hivi hivi, kwa kupitia hii application hii.
Asante, nashukuru sana wapenda wangu waweza kwa kusikiliza vizuri kabisa na kwenda kuitendea kazi. Asante.